Jeff Kirui, KT.
Tusalie hapo hapo kwenye masuala ya siasa ambapo naibu rais Profesa Kithure Kindiki amelaumu kuchelewa kuundwa kwa tume ya IEBC kwa vizingiti vya mahakamani. Akizungumza katika eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, alikohudhuria hafla ya maombi, Kindiki amewarai waliowasilisha kesi hizo kuziondoa na kutumia njia mbadala kutatua migogoro yoyote. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua naye kwa upande wake, hata hivyo, anadai kuna karata fiche inayochezwa kwa kucheleweshwa kuundwa kwa tume hiyo maksudi.
The reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IEBC commissioners. So we are asking the parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible. This is a country governed by law. I have seen there are some who are blaming the government. Now, when there is an injunction, the government is not able to do anything. So we request those who filed those cases to go and reach an out-of-court settlement so that the injunction is lifted and we can move towards reconstituting an IEBC so that the people of Kenya can have political stability and the by-elections that are pending can be concluded as soon as possible.
Viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameshikilia kwamba